Zangu, kwa wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, yako mambo mengi yanayofanywa na serikali na yako mambo mengi ambayo sisi Watanzania tunatakiwa tuyajadili. Watanzania tunatakiwa kuondokana na umaskini. Watanzania tunatakiwa kujenga uchumi wa viwanda. Watanzania tunatakiwa kusimamia hii miundombinu ya barabara na ya kupunguza msongamano. Niwaombe wana Dar es Salaam, ninafahamu mna uhuru wa kuzungumza kila kitu, lakini tujielekeze katika masuala ya maendeleo na ustawi wa Watanzania. Tumejielekeza mno kwenye masuala ya udaku yanayotupotezea muda, ambayo hayatupunguzii hata njaa tulionayo, hayatoi hata matatizo ya msongamano katika jiji la Dar es Salaam, hayatuongezei hata shibe, hayatusaidii hata kusafiri kwenda mjini, hayatusaidii hata kununua nguo, hayatusaidii hata kununua mchicha, hayatusaidii hata kupeleka watoto wetu shuleni, hayatusaidii hata kupeleka watoto wetu kunywa maji, hayatusaidii hata kupata dawa za hospitali. Lakini haya ndiyo yanachukua muda wetu mwingi, wana Dar es Salaam. Tuzungumze uchumi, tuzungumze Watanzania na maendeleo yao. Hayo ndiyo mawazo yangu. Tujielekeze katika mambo ya maendeleo. Tutajenga nchi yetu vizuri, na maendeleo hayana chama. Na ndiyo maana nimefurahi sana kumuona mstahiki meya hapa, ni wa Chadema. Hebu simama mstahiki meya. Huyu ni mstahiki meya na ni wa Chadema. Hii flyover, hii interchange ya Ubungo, si ajabu ndiye atakuwa wa kwanza kupanda pale, hata kama imejengwa na rais wa CCM. Haya ndiyo maendeleo ndugu zangu. Nimeona mwingine amevaa uniform yake pale wa Chadema, amependeza. Lakini nimewaona wana CCM nao wamekaa hapo, unamwona wamekaa pale. Na si ajabu kafu pia wako hapa. Jamani, mimi ninawaomba Watanzania, kampeni zilishakwisha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni John Pombe Joseph Magufuli. Ulie, ugaragare, upige kelele, rais ni Magufuli. Na yeye aliahidi kuwafanyizia kazi Watanzania wote. Mimi kwangu ni hapa kazi tu, maendeleo. Na ndiyo maana hii interchange inajengwa kwenye jimbo la mbunge wa Chadema. Ubungo ni jimbo la Chadema, nasema uongo? Mheshimiwa mbunge yuko hapa? Amekimbia kidogo. Lakini tunajenga hapa kwa sababu maendeleo hayana chama. Na ndiyo maana ninawaomba Watanzania wenzangu wote wa vyama vyote, hebu tujifocus katika masuala ya maendeleo. Tunachelewa kwa mambo yasiyo na msingi, yanatupotezea muda. Mnahangaika, mnaposti kwenye maviposti hivyo vyenu, mara hili mara hili, mpaka watu wengine hata wanaingilia uhuru wangu wa kuniambia nifanye hivi. Mimi huyu niingilie, ukiniingilia ndio umeshapoteza kabisa. Mimi huwa sipangiwi mambo. Mimi ni rais ninayejiamini. Ni rais ninayejiamini. Siwezi nikapangiwa mtu.
Ninapanga mimi, kwa sababu hata siku ya kwenda kuchukua fomu nilichukua mwenyewe. Hakuna mtu aliyenishauri. Niliamua mimi mwenyewe kwamba mimi nafiti kuwa rais. Kwa hiyo nitaamua mwenyewe nani anatakiwa kuwa wapi, akae wapi, ni mimi ninayepanga. Ninajua wamenielewa. Kwa hiyo Makonda, wewe chapa kazi. Nasema chapa kazi. Swala la kuandikwa kwenye mitandao sio tija kwangu. Hata mimi ninaandikwa kwenye mitandao. Kwa hiyo nijihuzuru urais? Chapa kazi. Hapa kazi tu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tunapoteza muda mwingi kwa mambo yasiyo ya msingi. Tunapoteza muda mwingi kwa mambo yasiyo na msingi. Tuwatumikie Watanzania. Watanzania wana shida nyingi za kufanya. Wanahitaji maji, wanahitaji barabara, wanahitaji elimu, wanafunzi wa chuo kikuu wanahitaji wapate mikopo, ni mambo yote. Wanahitaji afya nzuri. Hilo ndio jukumu letu sisi viongozi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Tanzania wenzangu wa vyama vyote, tusijisumbue sana na mambo yasiyo ya msingi, yanatuchelewesha. Mimi huwa nafurahi tungekuwa hata kwenye mitandao hii tunapata advice ya mambo namna ya kufanya kazi. Tumepoteza direction, tumeanza kujadili personalities. Watu wenye brain nzuri huwa wanajadili idea, sio personalities. Kwa hiyo nina uhakika ndugu zangu wa Tanzania na wana Dar es Salaam mmenielewa. Mimi huwa sionyeshwi njia ya kupita. Njia ya kupita nilionyeshwa na chama changu kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuchape kazi kwa manufaa ya Watanzania, na ndiyo maana ninamshukuru sana rafiki yangu. Ameniambia kila chochote nitakachokuwa nahitaji ninampigia direct. Amenipa simu yake ya mkononi, na mimi kwa kweli nitamtesa kweli kweli. Nataka Tanzania iwe mfano katika Afrika, na ndiyo maana hata katika uchumi wake sasa hivi ni miongoni mwa nchi tano zinazokuwa uchumi wake katika Afrika. Inawezekana sisi wenzetu wa Tanzania wasiyaone, lakini watu wa mbali wanayaona. Huyu katoka huko kote, kapita nchi zote hizo, sitaki nizitaje, mpaka za Ulaya akazipita, anakuja Dar es Salaam. Lakini inawezekana wana Dar es Salaam na baadhi ya watu wengine wachache wakaona haya ni mambo ya kawaida tu. Leo katika mkataba huu aliosaini waziri wa fedha pamoja na country representative Mama Bella wameachia trilioni 1.74. Wasione vyaelea vyaundwa, na sisi tutaendelea kuviunda kwa manufaa ya Watanzania wote. Mheshimiwa Dr. Jim Yong Kim, rafiki yangu, bahati nzuri ameniambia yeye ameshaoa. Asingekuwa ameoa ningemtafutia hata Mzaramo mmoja hapa kusudi ahamie kabisa hapa, kwa sababu ninafahamu watani zangu Wazaramo wanajua kutunza vizuri. Lakini ndugu zangu, ninawashukuru, tuungane, twende pamoja. Maisha ni maendeleo na maendeleo ni maisha.
Bila maendeleo hakuna maisha, na maisha siku zote yatategemea maendeleo. Tushikamane kwa umoja wetu, kwa upendo mkubwa, kwa ajili ya kuiletea maendeleo Tanzania na Dar es Salaam.